Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Sababu wachezaji wote sehemu kubwa wachezaji waliosajiliwa Simba ni mastaa. Na tumecheza mechi mbili za ligi ya Tanzania. Tumeshinda. Unajua kushinda idadi ya magoli sio idadi ya pointi. Hata goli moja ni pointi 3. Mwaka jana tulikuwa tuna magoli mengi sana, lakini hatukuchukua ubingwa.
Hayakuwa na faida.
Hayakuwa na faida. Alikuwa na magoli machache, amechukua kombe. Ni kwamba kinachomata ni pointi. Tatizo ni kwamba waandishi wa habari sasa hivi wamejikita kwenye kusifia vinavyofanywa na timu pinzani wa Simba ambavyo wameviona ni bora, alafu wamesahau kwamba Simba walishavifanya msimu uliopita. Timu pinzani na magoli 10 kwenye mechi mbili, lakini Simba mwaka jana imemaliza na magoli karibia 90 na kwa magoli sijui 60 na hicho hakisemwi. Kwa hiyo tunachoangalia ni kila mtu ashinde mechi zake, na nina imani Simba itatufikisha nchi ya ahadi kama walivyojipanga.
Kwenye kikosi cha Simba kumekuwa kama na sintofahamu. Wengi mashabiki wa Simba wanahitaji baadhi ya wachezaji wengine wacheze, wengine wanasema kwamba kocha Robertinho bado kikosi hajakipata, wengine wanaenda mbali sana kusema kwamba kocha kikosi kimemshinda. We kwako mzee Kamwe, hili kwako umeliona?
Mimi wote siko nao. Wote kwa hiyo anayosema mimi siko nao. Mimi nina imani na kocha kwa 100%. Nina imani na kocha. Sababu kumbuka wakati tulivyokuwa na Mgunda, kuna mahali palifika watu wakamkataa, wakawa wanamkataa Mgunda. Kwa hiyo mshabiki siku zote yeye anataka imani ya kushinda tu. Hicho kitu kila siku najaribu kuongea na wapenzi wangu wa Simba kwamba tusiingie kwenye migogoro inayopikwa. Hii ni migogoro inayopikwa. Hakuna shabiki wa Simba mwenye shida na utaalamu wa kocha wetu. Tatizo lipo kwa watu wa upande wa pili, ndio wanajenga hoja kubwa sana za kuonyesha kwamba hatumuhitaji kocha. Lakini kocha yuko vizuri. Kocha huyu ana 98% ya ushindi tangu amejiunga na timu. 2% tu ndio ameshindwa, lakini 98% ameshinda. Kwa mfano mmoja wa karibu, tangu kocha huyu amekuwa Vipers, kuna timu moja hapa Tanzania yenye wasemaji wengi haijawahi kuifunga. Hao ndo wanaopiga vita, wana imani uwepo wake nani kocha wetu Robertinho kwenye timu ya Simba hawatafika ahadi walizozipanga. Ndio maana wanahakikisha watafanya kila wezalo kuhakikisha wanamchafua hewa. Lakini bado sijaona mapungufu yote ya kocha wangu.
Tuanze na kikosi cha Simba ambacho we binafsi unakitazama. Wengi wanasema kwamba kina Aubin Kramo nafasi ya pati, wengine wanasema kwamba kuna baadhi ya sintofahamu zinazoendelea pale kwenye klabu ya Simba, wanabaniana nafasi. Kocha naye pia hajamwamini sana, anamwamini Onana. Luis Miquissone mmemrudisha pale. Luis Miquissone wa misimu mitatu iliyopita klabu ya Al Ahly kutoka hapa Tanzania alikuwa bora zaidi. Kiwango cha Luis Miquissone bado wewe unakitazama kwa jicho la ngapi labda?
Mimi kwa upande wa Miquissone sijawa na wasiwasi naye. Sababu hata mwaka tuliomsajili tuliongea mengi. Mchezaji mfupi, mdogo, hawezi. Mwisho wa siku alikuwa ni lulu wa Simba. Mfano wa karibu Chama. Alivyokuja Chama watu walisema tumepigwa. Lakini ilimchukua muda. Hakuna mchezaji duniani atakayekwenda mahali akafiti moja kwa moja. Hata hao wa timu unaowaona wanaonekana kwamba wako bora, wamekuta kipindi kiko bora, hawajakuta timu mbovu, walikuta timu iko kwenye ubora, watu wamejuana. Kwa hiyo Miquissone nina imani baada tukifika raundi ya 6 ya ligi kuu ya Tanzania watamjua Miquissone ni nani.
Turudi kwa Moses Phiri na pamoja na mshambuliaji wenu Jean Othos Baleke. Wengi wamekuwa na dhana kwamba Baleke anamwamini sana kocha Robertinho. Mashabiki wa Simba wengi wao wana imani na Moses Phiri. Wewe kwako wewe binafsi nani ambaye unamwamini 100% kati ya wawili?
Mimi narudi pale pale. Mimi nina imani na maamuzi ya kocha, ya mwalimu. Kila mchezaji ana mfumo na kocha.
Kama kocha anaona mfumo wa Phiri hauwezi kumpa mafanikio, na sababu gani ya kumlazimisha kocha kwamba mpange Phiri? Ila kama atamuona Phiri sio muhimu kwake, mimi ningesema apendekeze achwe, lakini kumlazimisha ampange mtu ambaye hajakuwa fiti katika mipango yake itakuwa kutokumtendea kocha nani haki. Cha pili, tunaongea kwa sababu tunashinda. Tungekuwa tunashindwa habari ingekuwa ni nyingine. Sasa hivi watu wanaongea tu wanaongea tu, lakini kwani hatushindi?
Tunashinda.
Timu inatakiwa ipate ushindi na kila kocha ana taratibu zake.
Kabisa.
Kuna makocha nakumbuka alikuwaga yule sijui Dragan yule nani yule wa Simba yule, ukifanya kosa kidogo amekutoa.
Yupi wa Simba?
Yuko kocha mmoja wa Simba alikuja kufundisha Kenya huko, akaenda kuwa kocha no Zlatan nani alikuwa ni mtu wa yuko huku kwa mashariki ya kati huko, mashariki ya mbali huko.
Kenya. Yule Patrick Aussems. Sio. Wa Serbia
Alikochi Simba kwa muda mfupi, alikuwa mchezaji akikosea kidogo amemtoa, hasubiri. Mwisho wa siku nakumbuka kuna siku moja alimaliza sabu, alafu tukapata majeruhi, ikabidi majeruhi acheze hivyo hivyo kwa sababu alikosa mtu wa kumuingiza.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo rotation inategemeana na maamuzi ya kocha, ya mwalimu. Huwezi kumlazimisha mwalimu wa rotation ukamwambia usifanye rotation. Huwezi kumlazimisha mwalimu ambaye hafanyi rotation ukamwambia fanya rotation. Kila mwalimu ana mfumo wake.
Unavyokitazama kikosi hiki cha Simba cha msimu huu kina tofauti wote na msimu uliopita, Simba ile ya Juma Mgunda?
Na imani kuna tofauti.
Ipi?
Tofauti iliyopo ni kwamba sasa hivi tumeimarika eneo la beki, tunaimarika eneo la ushambuliaji na tumeimarika eneo la katikati. Kwa maana hiyo kuna utofauti. Alafu Mgunda hakuwa kocha kutufikisha kwenye ahadi, lazima tuseme ule ukweli.
Mgunda
Hakuwa kocha kutufikisha kwenye ahadi.
nchi ya ahadi.
Hakuwa kocha.
Ukumwamini Mgunda?
Mimi sikumwamini Mgunda na naendelea kusema bila kupepesa macho. Sikumwamini Mgunda kwa sababu alikotolewa alifika wapi?
Coastal Union.
Coastal Union. Alifikisha wapi? Kiasi ambapo mpaka tuje sisi tutegemee Mgunda atufikishe wapi? Mgunda huyu huyu watu walitaka Mgunda atolewe. Mgunda akawekwa pembeni. Ameletwa mwingine. Watu wao wanamtaka teti mpeni timu Mgunda. Mimi sikuwa na imani na Mgunda. Bali ni kocha mzuri, ni kocha mwenye heshima, lakini hakuwa kocha wa kuweza kutufikisha pale tulipokuwa tunapahitaji.
Umekuwa tofauti na mashabiki wa Simba waliokuwa wengi. Wengi wana imani na Juma Ramadhani Mgunda. Wengi wao wanatamani kwamba Juma Mgunda arudi Simba, lile soka biliani, soka litembee, boli litembee. Wana imani kwamba Juma Mgunda ndiye ambaye alikuwa mwanzilishi wa lile soka kwenye klabu ya Simba. Wewe umesema kwamba hujawahi kumkubali Mgunda. Unadhani lile soka ambalo alilokuwa analipiga Juma Ramadhani Mgunda kipindi ambacho Mgunda yeye alikuwa Simba na kipindi hiki cha Robertinho anaifundisha Simba, uone huo tofauti?
Mimi japo sio mtaalamu wa ukocha, lakini Mgunda alikuwa na mbinu moja tu ya soka litembee.
Soka litembee.
Alikuwa hana mbinu mbadala. Lakini huyu Robertinho ana mbinu mbadala.
Robertinho
Mfano wa karibu jana kuna kauli ameitoa. Tunakwenda Zambia. Tunakwenda kushambulia na kujilinda. Kushambulia na kujilinda. Tunachohitaji tupate matokeo yasiyotuathiri.
Hayo maneno ya nani sasa?
Ya Robertinho.
Robertinho.
Lakini ungemuuliza Mgunda angekwambia sisi tunakwenda kushambulia tu.
Kushambulia tu.
Ajali kwamba yuko ugenini, ajali kwamba yuko nyumbani.
Nyumbani.
Mpira kila una mbinu za kila mechi, una mbinu za kila wakati. Yeye alikuwa na mbinu ya boli itembee. Alikuwa ana mbinu za boli itembee.
Boli itembee.
Alikuwa hana mbinu mbadala. Hiyo nakiri.
Endapo ikitokea labda uongozi wa Simba wakamrudisha Juma Mgunda kwenye kikosi cha Simba kuja kukaimu nafasi yake ile ambayo aliyoondoka pale. Sasa hivi tunafahamu kwamba Juma Mgunda yupo ni mkurugenzi wa ufundi wa timu ya vijana pamoja na timu ya wakubwa. Endapo uongozi wa Simba wakimrudisha, wewe kwako binafsi mzee Kamwe, uko radhi kupokea kile ambacho alichokuwa nacho Juma Mgunda?
Asirudi kama kocha mkuu.
Kocha msaidizi labda?
Kocha msaidizi ruksa.
Akirudi kama kocha msaidizi, hata mimi sikupenda atoke kama atolewe kwenye kocha msaidizi. Sikupenda awe kocha mkuu, lakini nilipenda awe kocha msaidizi.
Ila kocha mkuu hukupenda kabisa na haitatokea.
Sikupenda kabisa kocha mkuu, wala sije kumkubali.
Uje kumkubali.
Sije kumkubali. Lakini kwenye kocha usaidizi na imani ana kitu kipya cha kumsaidia kocha mkuu kwenye kocha usaidizi.
Zungumza na anayekutazama hivi sasa, unadhani eneo gani Simba wanahitaji kwenda kulifanyia maboresho zaidi kwenye kipindi hiki ambacho Simba mnajiandaa kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na African Super League?
Hata kocha mwenyewe analalamika, hajajua kwamba ni nani watakuwa wafungaji maalum. Bado tuna shida pale mbele. Nyuma niseme ule ukweli, japo ukweli unauma. Ile kushoto na kulia kunahitaji mabadiliko, na Kapombe kunahitaji damu changa.
Shabalala.
Wale wamebakia kuwa na mfumo mmoja ule ule wa miaka yote, wamechoka.
Mmoja wamechoka,
Tupate damu changa.
Damu changa.
Na pale mbele atutengenezee watu maalum wa kuweza kufunga. Lakini kuanzia katikati mpaka nyuma 4, 5, 6 mpaka winga naona tumefaidi. Lakini hatujapata goal getter. Goal getter bado tuna shida.
Siko Moses Phiri pale
Hajapata nafasi na hajua mfumo wa kocha.
nafasi
Amtafuta ambaye ni mwenye kama hivi tumemwacha, kama hivi tumemwacha juzi Banda.
anaendana na mfumo
Hii nafasi atafute mtu ambaye anaweza mfumo wake, aliyekuwa bora zaidi ya Banda amweke pale.
aliyekuwa bora zaidi. Na kuuliza swali, katika watu watatu wa Simba kuna Fabrice Ngoma, kuna Sadio Kanouté na Mudhamiru Yasini. Kwenye nafasi hiyo ya watu watatu, mmoja wapo lazima akae benchi, waanze hawa wawili, kwa maana kwamba mmoja akae old midfielder, mwingine akae central midfielder. Wewe pendekezo lako wewe unatamani nani aanze kati ya hawa watatu ambao niliyokutajia hapa? Fabrice Ngoma, Mudathir Yahya, Mudhamiru Yasini Solemba.
Umemweka Mudathiri tena
Nani Mudhamiru Yasini?
Mzamiru Yassin. Mimi ukiniuliza mpaka sasa hivi bado na imani na wachezaji wawili,
Nani nani?
Kanute na Mzamiru.
Mdhamiru. Kwa nini sio Fabrice Ngoma?
Fabrice Ngoma anahitaji mpira wa wazi, wakati Tanzania mpira wa wazi hakuna. Wa Tanzania mpira ni wa man to man, man to man, viatu viatu.
Man to man. Viatu mnagongana hapo.
Ehe. Lakini Fabrice Ngoma bado, labda tukiendelea mbele tutaendelea kumhitaji.
Bado. Sawa. Hiyo kata. Yes ya Simba.
Ya pili jani kazi tena.